Recap na Mando.
Yes bana, mambo vipi na kuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Jumatatu nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani, na kama ilivyo ada, nilikuahidi kwamba Jumatatu hii tutazungumza vitu vingi sana vya kiburudani, hasa vya ndani ya Bongo, lakini pia vya nje ya Tanzania. Leo kuna issue ya Kiredio na V. Tunajua kitu ambacho kinaendelea kati ya Kiredio na V. Sasa issue ambayo ipo ni kwamba watu wanaona kama Kiredio na V ni kama wanatengeneza matukio, kwa sababu kwanza waka happen kwenye tukio, yaani watu ambao wana ugomvi sidhani kama inakuwa ni rahisi kutokea kwenye tukio moja. Kwanza wakatokea kwenye tukio la uzinduzi wa duka, hilo la kwanza. Then Kiredio kasimama hapa, alafu V anapita akamkaushia Kiredio. Umeshaelewa? So watu ambao walikuwepo kwenye tukio wanasema ni kama washikaji wanatengeneza drama. Yaani ni kama kuna mchezo unachezwa pale. Umeshaelewa? Sasa unajua katika kitu ambacho kinaondoa credibility ni kwamba pale watu ambapo wanakuamini na wanakupa nafasi kwenye jamii ya kufanya jambo fulani, then baadaye inakuja kujumlika kumbe mzee unatengeneza attention, kuna michezo unaicheza ambayo inakuondolea credibility. Of course hatuwezi kuwajaji kwa sababu ni mambo ya wasanii. Sometimes we have to make attention ili watu waweze kukufuatilia zaidi. Na inawezekana ukitaja ma content creator sasa hivi ambao wanafuatiliwa, Kiredio ni miongoni mwa content creator ambao wanafuatiliwa sana. Na watu wengine wanasema ni kama inatengenezwa attention ili Kiredio sio anakuja kumuoa V, sio kwenye Valentine Day, siku ya wapendanao tarehe 14, sio ni kitu gani kinakuja kufanyika, sio anakuja kumtambulisha kama mchumba wake, sio na nini. Vitu vingi vinazungumzwa na of course sisi tunasubiri ifike siku hiyo ndio tutapata cha kuzungumza kwamba ilikuwa ni kweli au ilikuwa ni michezo, au ni kweli wameachana na vitu kama hivyo.
Recap na Mando.
Lakini jana pia tumemwona Harmonize yupo na Kajala. I think walitoka walienda date, unajua zile walivyoenda date, Harmonize ameonyesha love kubwa sana kwa unajua Harmonize bwana, Harmonize akiwa na Kajala unamuona kabisa Harmonize yuko deep, body language tu inazungumza. Sidhani kama kuna mwanamke ashawahi kumpenda kwenye maisha yake kama Kajala. Na nimeona jana wameweka kionjo cha nafikiri ni ngoma yao mpya, kwa sababu wakati wanatoka, nafikiri wanatoka date kwenye gari wakawa wanasikiliza moja ya ngoma Harmonize. Harmonize wao ana play ngoma ambazo ni favorite kwa Kajala. Kwa nafikiri ile ngoma ni favorite kwa Kajala, ndio maana wakawa wanaicheza kwenye gari na vitu kama hivyo na nini, unajua zile. So inawezekana pia akaja na ngoma nyingine. Na mimi nizungumze kitu hiki, hakuna mtu anaweza kajaji mahusiano ya mtu mwingine, lakini trust me, miongoni mwa couple ambazo zinafuatiliwa sana mitandaoni sasa hivi, couple ambazo zinafuatiliwa mitandaoni ni Harmonize na Kajala. Na hata juzi uliona watu walivyokuwa na make story kuhusiana na kwamba mbona hawaonekani pamoja, inawezekana wameachana na nini, labda watu walipeana gap kidogo wajaribu kukamilisha vitu vyao na nini, na final tukaona wako wote na wameweza kuachia kionjo cha ngoma. Nafikiri ni ngoma mpya, labda Harmonize anaweza kaiachia muda wote. Na Harmonize kila siku akiwa na Kajala huwa anamsifia sana kwamba anajua kupika, na hata kumwangalia Kajala mwenyewe anaonekana yuko safe akiwa na Harmonize, yuko kwenye mikono salama. Unajua, unamuona tu mtu sura yake, mwili wake unavyo accept moment hiyo, unaelewa vizuri, unamuona kabisa anahisi yuko safe akiwa na Harmonize. The same kwa Harmonize, anahisi yuko safe sana akiwa na Kajala. So kiukweli ni watu ambao wao wameamua kutengeneza maisha yao kivyao.
Recap na Mando.
Bwana Alikiba alikuwa na show Oman, na tulizungumzia namna mapokezi ya Alikiba alivyokuwa Oman, na huo ndio ukubwa wa msanii kama Alikiba. Na wasanii wengi huwa hawapendi kufanya show za nje. I don't know why, ni promoters au ni wao kutoshindwa kuandaa, lakini tuliona mapokezi yalivyokuwa makubwa Oman, mashabiki walivyompokea Alikiba na vitu kama hivyo, unanielewa vizuri. So kiukweli big shout out sana Alikiba, na hii ni kitu ambacho mimi nilikizungumza, tunahitaji show nyingi sana za nje kwa mtu kama Alikiba, msanii mkubwa, legend, still bado anaendelea kurani kwenye game. Tunahitaji show nyingi sana za nje, na nao wamebadilisha management. Maana yake ukibadilisha management lazima tuone utofauti. Kama atakuwa anaenda kwenye matukio yale yale, show anaenda Nairobi, anaenda labda Oman na nini, still bado tunaona hamna tofauti ya kuleta manager mpya. Faida ya manager mpya ni ipi? Impact ya kuwa na manager mpya ni ipi? Maana yake ni kwamba impact ya kuwa na manager mpya, lazima tuone shows nje nyingi, lazima tuone events kibao, lazima tuone movement za Alikiba pia kimataifa na nje. Kwa sababu kama umeleta management mpya, umeleta manager mpya, lazima tuone impact, lazima tuone faida. Mnaelewa vizuri? Lazima tuone faida ya yeye kuja, lazima tuone mabadiliko. Labda nitumie kauli hiyo. Lazima tuone mabadiliko kwa Alikiba. So katika kitu ambacho kimepungua kwa Alikiba, tukubali tukatae, ni shows, iwe ndani iwe nje.
Ndani kwa mwaka ALIKIBA anaweza kafanya show moja au asifanye kabisa mwaka ukapita. Lakini kwa nje unaweza ukashangaa ALIKIBA labda show anaenda 2 3 Kenya, Nairobi labda na Mombasa. Lakini nje unaweza ukabadilisha mwaka hajafanya show nje, hajasafiri nje ya Afrika Mashariki. So kwa mtu kama ALIKIBA tunahitaji, yani hizo show zinahitajika sana. Ukiitwa msanii wa kimataifa lazima watu wanataka kuona events, kushiriki kwenye matukio makubwa ya kimataifa. So ujio wa manager mpya wa ALIKIBA lazima tuone impact ya manager kuja. Umeelewa vizuri? Kaachana na Aidan ili waaminishe watu kwamba Aidan labda alikuwa hafai, au Aidan muda wake umefika, au Aidan alifika sehemu akagota. Huyu anayekuja mpya lazima aonyeshe kwamba yo, Aidan alikuwa na feli hapa na hapa na hapa, mimi nakuja kuendeleza hapa na hapa na hapa. Tunazungumza haya kwa sababu ALIKIBA ni msanii mkubwa na hatusemi kwamba anakosea. Hapana. Unajua kila msanii anahitaji timu ya watu wengi ambao kila mtu ana play role yake. So maana yake ni kwamba ukipata mtu ambaye ni muhimu kwenye timu lazima tuweze kuona impact. Show ya Oman ilikuwa ni kali na nilimuona ameenda na msanii wake Vanilla, ameenda kumpa exposure, ndio vitu ambavyo tunazungumza. Kiukweli katika hili nimpongeze ALIKIBA. Na hata tunazungumza hata kwa Diamond, hata kwa nani. Unapoenda show za nje lazima at least umchukue msanii wako naye akapata exposure. Nimeona kidogo Vanilla akaperform, hata ngoma yake Atamchungu kaiperform Oman. Maana yake ni kwamba lazima mchukue msanii wako aende akapata exposure. Hata kama akiperform dakika 2 tayari kuna watu watamshazam, watajiuliza huyu ni nani. Ndio utambulisho unavyokuwa, ndio wasanii wanavyotambulisha wasanii wao. Lakini baba, unaona vijana walivyo, waone vitu ambavyo msanii anafanya, baadaye msanii atarudi, mimi ALIKIBA hajanisaidia chochote. Hizi nafasi ambazo unaenda Oman, ungekuwa mwenyewe ungeenda. Kwa hiyo katika kitu mimi nimekipenda kiukweli ni namna ALIKIBA alivyomchukua Vanilla akampeleka kwenye show yake, akaenda kumpa exposure, na sio mara ya kwanza, anampelekaga mpaka Kenya, anampa exposure, anajifunza na nini, anajua namna watu wanavyofanya show na vitu kama hivyo. So kwa hili big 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 up sana ALIKIBA. Usiku wa kuamkia leo tumeona kuna finali za Super Bowl zimefanyika, ambapo kuna mchezo wa NFL umechezwa Super Bowl, na sisi tunazungumzia kwenye upande wa shows, na kwenye shows halftime show tumemwona Bad Bunny ameperform, kuwepo pia Lady Gaga, na nimeona pia kauli ya Chris Brown akisema kwamba yeye anafikiri anahitajika sana, yani wale Super Bowl wanamhitaji Brown, na hisi baada ya kuona show ya Bad Bunny. Lakini pia ukienda kwenye account ya Twitter ya rais wa Marekani Donald Trump, amelikejeli sana tukio la Super Bowl, amesema limepoa sana, the worst ever. Yeye amesema hivyo, finali ya Super Bowl the worst, yani kwamba hajawahi kuona tukio baya la Super Bowl kama hili la mwaka ambao alikuwa ana perform Bad Bunny. I don't know, rais wa Marekani Trump ana nini na wasanii, na hata juzi kwenye issue ya Grammy alikejeli vile vile. Yani ni rais ambaye anakejeli matukio ambayo yanafanyika kwenye taifa lake. Hivi ni vitu ambavyo kwa kweli sisi ndio tunaviona kwa wenzetu. Ingekuwa labda ni marais wetu wa Kiafrika afanye vile, watu watamwataki sana. Lakini angalia Trump ameenda direct. Kwa nini watu wanakosoa tukio la Bad Bunny? Bad Bunny kafanya show kali. Na hata ukiangalia namna jukwaa lilivyokuwa linajengwa, watu wanapeleka majani, yani amebadilisha ule uwanja, umekuwa kama nyumba fulani ambayo imekatwa, imejengwa katikati yani ya pori hivi, hakuna nyumba zingine, kuna majani, kuna nini. Amesifia na amejitahidi sana kwenye kuweka bendera za mataifa tofauti tofauti, ukiangalia hata pia kwenye baadhi ya event zake, kitu ambacho kinaifanya hii ionekane kama imepoa, kwa sababu watu wanalinganisha show ya Bad Bunny na show ya Kendrick Lamar ya msimu uliopita. Na niwaambie kitu ambacho kilitrendisha show ya Kendrick Lamar ni bifu lake na Drake. Aliperform miongoni mwa ngoma ambayo ilikuwa inamdiss Drake ya Not Like Us, ambaye aliperform pia akamchukua Bastard ambao ni producer, alikuwa producer, ameshawahi kufanya kazi na Drake. Then akamchukua Serena Williams, si ndio? Yule mcheza tennis ambaye alikuwa ni, wanasema alikuwa ni ex wa Drake. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vilienda kuvifanya lile tukio liwe kubwa ni baada ya kupeleka wale watu ambao walikuwa watu wa karibu wa Drake, then kwenye performance, umeelewa vizuri, then watu wakaanza kuzungumza, badala ya kuzungumzia show wakaanza kurudisha tiftifu lake na Drake. Na unajua wale ni watu ambao wana influence kubwa. Unapokuwa unatengeneza mjadala katikati yao, tayari una influence, tukio linaendelea kuwa kubwa. Ukiambiwa Serena Williams alihudhuria, sio nani alimbasa, nani alimleta Kendrick Lamar, alimleta nani sio stage na vitu kama hivyo, tayari una create awareness, una create ile attention mitandaoni, watu kusema ngoja nikasema. Alafu waliperform wimbo ambao kipindi kile ndo unafanya vizuri wakati MMDC Drake. Kwa maana yake ni kwamba Show ya Bad Bunny inaonekana mbaya, haina mvuto, imepoa kwa sababu if show iliyopita ya Kendrick Lamar ilikuwa na vitu vingi, ilikuwa not only a performance, bali kulikuwa na vitu vingi ambavyo viko ndani. Umeshanielewa? So hii ya Bad Bunny yeye ameenda in corporate na juzi tumeona katoka kuchukua Grammy. Mshikaji kachukua Grammy then ka perform Super Bowl. The same kwa Kendrick Lamar pia ilikuwa vile vile. So ukitaja kitu ambacho kimeifanya hii show ionekane kama ilikuwa imepoa ni kwa sababu ya Bad Bunny. Watu wanalinganisha show ya Bad Bunny na show ya Kendrick Lamar in terms of kutrend, kuzungumziwa. Of course hata Kendrick Lamar sio kwamba ni tuseme alibebwa tu na tukio au na beef lake na Drake, lakini hata yeye pia ni mafia kwenye performance. So pia tusidogoshe uwezo wake wa kuperform, bali tuseme katika kitu ambacho kiliongeza influence, nguvu, kuzungumziwa zaidi ni kwa sababu ya aina ya wimbo alio perform na tukio alilolifanya katikati ya uwanja. Ndio kitu ambacho mimi naweza nikasema sababu iliyopelekea show ya Bad Bunny kuonekana haina mvuto na vitu kama hivyo.
Regab na mando.
Show ya Davido aliperform Tanzania weekend hii imezua maswali mengi sana, mjadala mitandaoni. Kwanza, Davido kupata watu wengi kwenda kuangalia show yake, hilo la kwanza. Mbili, aina ya performance aliyoipata. Tatu, standard. Kiukweli mimi nichukue fursa hii kuwapongeza waandaaji wa event. Kwanza kwenye upande wa stage, kiukweli stage ina standard quality level za kimataifa. Tukubali tukatae. Yaani ile ukiangalia haraka haraka kama hujaambiwa pale ni Tanzania, huwezi kuamini pale ni Tanzania. Kwa aina ya shows ambazo wasanii wetu huwa wanazifanya, huwezi kumuelewa mtu haraka haraka hapa ni Bongo. No way. Kiukweli stage, hata yale maskrini ambayo yalikuwa yamefungwa yalikuwa ni standard ya kimataifa. Na inawezekana labda watu wa logistics wa Davido pia walidemand wanataka stage ya namna gani, lakini hata kama una demand, kama mmeweza kuandaa stage ya namna ile, lazima tuwapongeze. Stage ilikuwa ni unyama, ukweli uongo mbaya. Sound ilikuwa ni super. Tukubali tukatae. Katika kitu mimi ni sijakiona Bongo muda mrefu, sound. Kwa ukija kwenye upande wa stage ilikuwa ni super, umeelewa, amazing. Ukija kwenye upande wa sound, umeshaelewa, ilikuwa ni poa sana. Kwanza tuwapongeze waandaaji, hata namna ya kuandaa VIP si nini nini bro, hata before ya show kuja ilivyokuwa na create awareness mitandao, attention mitandaoni kwamba watu 35,000 si watafanya nini, unaelewa? So kiukweli kwenye hicho kitu mimi niwapongeze kweli waandaaji, nao at least tumegrow kidogo kwenye kuandaa stage, kufunga sound na vitu kama hivyo. Mimi katika kitu ambacho kimenivutia ni namna Davido alivyopata influence ya watu wengi na watu wakubwa, wasanii wa Bongo walihudhuria na nini, kitu ambacho mimi nikawaza tu, sisi wasanii wetu wakiwa na show Nigeria, wasanii wa Nigeria wataapia hivyo kuja ku show love? Hilo ni swali ambalo mimi nimejiuliza. Hawawezi. Msanii wa Bongo awe na show Nigeria, hawawezi kutokea. Lakini wasanii wetu of course, na nizungumze hiki. Davido aliwini kwenye upande wa influence. In technical ways, kwenye performance it was normal. Show ilikuwa ya kawaida. Show ilikuwa haina maajabu. Yaani performance ya msanii stejini it's normal, ambaye anaenda anaimba nyimbo zake, ana perform wimbo huu, anatoka wimbo huu, anarukaruka na nini na nini na mashabiki. Just a show. Yaani hivyo ndio kitu alichofanya. So show, in terms of show, show ya kawaida, tukubali tukatae. Lakini ukija kwenye upande wa influence, unajua kwa nini watu wengi walihudhuria na watu wengi walikuwa wanajaribu kuzungumza, je, tuna uwezo wa kupata msanii wa Bongo akawa na watu wengi stejini kama Davido? La kwanza, kwa nini hatuwezi? Kwanza, influence ya Davido, ushawishi wa Davido ni mkubwa sana, brand yake ni kubwa. Nikisema brand, nazungumzia mpaka upande wa influence, kushawishi watu, na ndio maana ameenda mpaka wasanii kushawishi watu waende stejini. Kwa nini? Kwanza, watu wanataka kuona Davido ana perform ngoma zao pendwa. Aye, ifu si ngoma gani, with you. Watu wanataka kumuona Davido ana perform ngoma yake pendwa kwanza. Pili, wale wasanii wameadimika. Yaani katika kitu ambacho kinawafanya wale wasanii wawe very special ni kwa sababu hawaonekani mara kwa mara. Kwa mfano, sisi tuna wasanii wengi Bongo ambao wana uwezo wa kufanya show jukwaani, energy na kila kitu zaidi ya Davido. Trust me, Diamond anaweza kufanya show bora kuliko Davido. Hii aliyoifanya juzi. Alikiba ana uwezo wa kufanya show bora kuliko Davido. Hii aliyoifanya juzi. Harmonize ana uwezo wa kufanya show kubwa kuliko Davido. Hii aliyoifanya juzi. Niamini mimi ninachokuambia. Juma Jux Ana uwezo wa kufanya show kubwa ya energy kuliko aliyofanya ya Davido. Davido kwanza alikuwa kapoa. Kilichombeba Davido kwenye show ni vibe la mashabiki, kwa sababu mashabiki walimiss, hawajaona show kubwa kama hizo Tanzania kitambo. Pili, watu wanataka kuona ngoma zao pendwa wanaziperform. Ndio kitu ambacho kilimbeba Davido, vibe la mashabiki, kwa sababu kwanza hawajapata msanii mkubwa wa design ya Davido kwa muda mrefu toka aondoke Shampoo nafikiri. Pili, watu wanataka kumuona Davido ana perform ngoma zao pendwa. Lakini ukija kwenye upande wa performance, energy, passion, spirit ya kuperform, yani there is no thing. Yani nikwambie nini kilikuwa cha ajabu, utaniambia nini? Of course standard kuperform live, vyombo na ndio maana nimesifia waandaaji kwa sababu vyombo live na kila kitu vilikuwa super. Tunakuja kwenye upande wa performance ya msanii kashika mic, ndio ana vibe na mashabiki. Nini ambacho wewe unaona kilikuwa ni surprise? So mimi nasema hivi, kwenye upande wa performance sisi tuna wasanii ambao wana uwezo wa kufanya show kali sana kuliko Davido. Huo ndio ukweli na tumeona jana, tumethibitisha jana. Halafu katika kitu ambacho kinaondoa ushawishi na value kwa wasanii wetu wa Tanzania ni kwa sababu kwanza wanaonekana sana. Msanii ambaye haonekani sana na hafanyi show sana na huoni akiperform sana, akiandaa show mashabiki lazima watamiss na lazima wataenda. So katika kitu ambacho kimembeba Davido, vibe la mashabiki, halafu kuto kuonekana kwake Bongo, mshaelewa, na ushawishi wake. Hivyo ndio vitu ambavyo vimebeba. Ila leo nikikuuliza kitu gani kilikuwa ni kipya pale kwenye show, utaniambia nini? Nothing. Si ndio? Hakuna kitu chochote ambacho kwa useme hiki kilikuwa ni kipya. No, huyu kafanya Diamond hawezi, kafanya Alikiba hawezi, kafanya Harmonize hawezi, kafanya Juma Jux hawezi. No way. Kwa ni vya kawaida. Yaani kitu gani ambacho ni kipya? Na tena kwenye live unakuta Alikiba angeperform noma zaidi kwenye live kuliko Davido. Yaani zile zile nyimbo za Davido, umpe mtu kama Alikiba umwambie perform live, anakuchapia zile ngoma kinoma na utaenjoy show. Umpe Diamond umwambie njoo perform my brother, pale bro tungekanyagana. Lakini kwa sababu influence ya mshikaji ni kubwa. Pili, watu wengi hawawaoni hao wasanii wakubwa, hawaonekani Bongo, ni ngumu kuwaona. Utaenda kumuona wapi Davido? So mtu kwanza anataka kumuona Davido, superstar na influence kubwa na ushawishi mkubwa mitandaoni, mtu anataka kumuona Davido. So watu wengine hawajaenda tu kushuhudia show, watu wengine wameenda kumuona. Lakini kitu ambacho nataka wasanii watu wajifunze ni namna ya kutengeneza value. Ametoa somo kwa wasanii wetu, sio somo kwenye show, somo kwenye kutengeneza value, thamani yako. Umeshaelewa? Kuto kuonekana mara kwa mara, kuadimika. Kwenda kununua chips unakuta msanii huyu hapa. Baba vipi? Umeenda huku msanii huyu hapa. Brother, utamisi vipi? Huwezi kumisi kwa sababu daily unamuona. So ukiambiwa na performance sema kumbe mtu mwenyewe tunanunua chips kila siku tuko naye pale mtaani bwana. Kwa sababu gani? Hawawezi kutengeneza thamani. Na hicho ndio kitu ambacho tunazungumza. Davido, hawa wasanii wa Nigeria, kwao Nigeria huwa wanaenda baada ya mwaka mzima waonekani kwao, unaona mitandaoni tu. So katika kitu wasanii wetu wanataka kujifunza ni kukuza, kutengeneza thamani zao. Thamani yako unaitengenezaje? Kuto kuonekana mara kwa mara. Kitu kimoja mimi nimependa kwa Diamond, hajaleta shobo. Yaani huo ndio ukweli. Watu wanasema Davido hajaleta shobo. Nope, Diamond hajaleta shobo. Kwa sababu hata Diamond kaenda kufanya show Nigeria, hawajaapia. Na ndio kitu ambacho sisi huwa tunapunguza love kwa wasanii wetu. Sisi wasanii wetu wanaenda Nigeria kufanya show. Wasanii wa Nigeria hawaji. Juma Jux kafanya show pale, Diamond yuko pale. Umemwona msanii gani wa Nigeria kaenda kapia pale, msanii mkubwa kaenda kwa support? Hakuna hata mmoja. Lakini sisi tunataka msanii wa Nigeria akija, sisi tulete shobo, tufanye nini nini. No. Kila mtu avimbe kwao. Kila mtu avimbe kwao. Ingawa ukiondoa hiyo, lakini kuna issue ya kwamba Diamond alishindwa kuwapia kwa sababu pia kuna brand mbili tofauti ambao Diamond anafanya. Diamond anafanya kazi na moja ya kampuni ambaye ina ushindani na ile kampuni iliyomleta Davido Tanzania. So katika kitu ambacho kilisababisha pia Biggie asihudhurie kwenye event yake ni kwamba kulikuwa na ushindani wa kimaslahi na ushindani wa brandi. Kwamba mimi nafanya kazi na kampuni A ambaye ina ushindani na kampuni B. Wewe umeletwa na hii kampuni ambayo ina ushindani na mimi kampuni yangu. So katika kitu ambacho kimesababisha pia mshikaji asihudhurie ni kulikuwa na ushindani wa kimaslahi kwenye upande wa branding. Kila mtu avimbe kwenye zoni yake. Wasanii wetu wakienda Nigeria ni mara chache sana ukaona wasanii wa Nigeria wanawashobokea wabongo. Na hata mnakumbuka nilizungumza mimi nikasema Wakati Diamond anaenda Nigeria kuperform, alienda club, na katika hiyo club alikuwepo Busta, alikuwepo Wizkid na alikuwepo Diamond. Lakini Busta Rhymes alisalimiana na Diamond, akasalimiana na Wizkid, ila Diamond na Wizkid hawakusalimiana wala hawakuonana. So inawezekana pia wasanii wa Nigeria wakiona msanii wa nje wa Nigeria anaenda pale, huwa wanaumia na hisi why hawajasalimiana, na wote walikuwa kwenye club moja, kwa sababu the same club Diamond kasalimiana na Busta Rhymes, then Wizkid kasalimiana na Busta Rhymes. Why wao wakija Bongo tuwaletee shobo? Hiyo ni kitu ambacho sisi lazima tujaribu kujifunza, tujaribu kuonyesha thamani, tujaribu kuonyesha value pia kwao. Yaani yeye pia akifika kuna sema, nimeenda Bongo mwanangu, wasanii wao wamenivimbia kinoma, kwa sababu sisi tukija kwenu hamtuletegi shobo. Why nyie mje kwetu tuwaletee shobo? That's the point. Ukiondoa issue ya Diamond kufanya kazi tofauti, ndio maana hakuhudhuria, na wala haikuwa ni beef wala ugomvi wala nini. Mimi yani nimeongezea tu. Issue nyingine ni issue ya mwandishi wakati Davido anafika. Kuna mwandishi alibebwa na walinzi. Kwanza wale walinzi hawakuwa wa Davido. Wale ni walinzi wa kampuni ambayo iliandaa event ikapeleka walinzi wakamchukua Davido airport. So wale walinzi walishaambiwa Davido hataki kuzungumza na nini na nini. Ushaelewa? Mwandishi asimfanyie interview. Wao wakaleta ule ujuaji wakawa wanamtoa mwandishi. Lakini ukiangalia bodyguard, mabodyguard wa Davido na watu wake na timu yake wala hawakushobokea. Wamemwacha mwandishi kapita, anataka kuweka maiki, bodyguard wa Bongo ndio kambeba mwandishi, ondoka. Si unanielewa? Of course taarifa iliyopo ni kwamba Davido alikuwa hataki kuongea. Na sio Bongo tu. Wanafanya hizi, kwa mfano hii 5 tour anaifanya sehemu nyingi sana duniani. Wapi ulimuona anazungumza kwenye interview? So ni mara chache sana wanaongea kwenye hizi tour zao. Na ukizingatia juzi zimetoka kutoka tuzo za Grammy, ambapo kulikuwa na maneno mengi sana yanazungumzwa kuhusiana na yeye kukosa tuzo mbele ya Tyla. So umeshaelewa? So watu wakawa wanajaribu kutengeneza as if ni kwamba mshikaji ameumia, yani Davido kaumia kukosa tuzo mbele ya Tyla. Sasa anapoenda na watu wanataka kujua Davido anaongea nini, kwa sababu kuna maneno aliyaongea kwenye Instagram na anajua kabisa nikifika Bongo nikitoa room kwa waandishi wa habari wataniuliza issue ya Tyla kwamba kwa nini nilizungumza hiki, Tyla kuchukua tuzo ya Grammy na kwaje. Na Davido ameonyesha kwenye Instagram yake ni kwamba kaumia vibaya mno kukosa tuzo. So maana yake wakati anakuja Tanzania na anajua kabisa waandishi wa Tanzania, akasema jamani, sitaki kufanyiwa interview. Sio kitu kibaya. Mwandishi alikuwa sahihi na Davido alikuwa sahihi. Mwandishi anatafuta habari yake awaletee wa Tanzania kwamba Davido kafika kaongea hiki. Then Davido naye analinda brand yake, sitaki kuongea. Huwezi kumlazimisha mtu kuongea. Hiyo ni point lazima tuchukue. Source akisema sitaki kuongea, wewe hufai kumlazimisha ongea, ongea. Ana uwezo wa kuja kukugeuka kwamba wow, nimezungumza hiki kitu kibaya, nilikuwa sitaki kuzungumza, wewe umenilazimisha, kimeharibu image yangu. Utajieleza nini? So source akisema sitaki kuongea, wewe kama mwandishi tafuta namna nyingine. Na wale they are so professional bro. Akisema siongee, ndio maana Davido ukiona umeona yeye katazama juu tu, yeye anaondoka tu. Nyie mnahangaika, yeye anajua mimi siongei. So sometime hawa walinzi ambao wanapelekwa kwenda kupokea wasanii hao hawana exposure. Hawajui umuhimu wa mwandishi wa habari. Yaani huo ndio ukweli. Wewe unambebaje mwandishi wa habari, unamuondoa hivi? Hujui. Ndio maana mlinzi wa Davido hajahangaika. Yaani Davido kaja na bodyguard wake, na yeye ndo analinda image ya Davido. Yeye ndo analinda thamani ya Davido, analinda afya, kila kitu cha Davido. Wala hajahangaika, kamwacha mwandishi. So ni kitu ambacho pia wao lazima waelezwe na wao makampuni kwamba sometimes mwache mwandishi, then yeye msanii ataamua atakavyojibu. Wewe achana nayo. Msanii na mwandishi ni watu ambao wana combo, yani ni watu ambao wana mahusiano mazuri. Ndio maana hata nimezungumzia upande wa promo. Before ya kuja Davido ilifanywa promo sana Tanzania na media. So they need, wanahitaji media pia kupromote vitu vyao. Hiyo ni kitu ambacho kiukweli mimi kimeniumiza, na nimewaza maswali mengi sana. Anaweza kaumizwa mwandishi pale. Utaeleza nini kama bodyguard? Kamtupa kadondosha vifaa vile vikavunjika, nda unakamatwa mzee. Yaani hiyo ni kesi. Yaani wewe mwenyewe tu bodyguard huo unajua namna ya kucheza na wakati. Utamsukuma unavyomsukuma, pepe, pepe, ukamdondosha, kapigiza kichwa pa. Utaenda kueleza nini? Ndio maana nimekwambia jifunze kwa bodyguard wa Davido. Hajahangaika.
Regab na mando.
Kiukweli nimpongeze chali moja ambaye ni designer yule. Yes, ambaye alimtengenezea Davido nguo ile, Kel Evara. Ni chali fulani ambao hata mimi huwa nakutana naye sana mitandaoni. Yule jamaa ni very talented sana. Anaweza akachukua hata gunia, hata kitu chochote ambacho wewe unaona hakifai. Sasa angalia kwa mfano ile bukta Aliyokuwa kaivaa Davido ni shuka la Masai limetengenezwa. Yaani mshikaji kaenda Kariakoo kachukua shuka la Masai. Yeye pamoja na watu wa timu ya Davido, stylist wa Davido alimgadi, yani nataka iwe hivi kama asili fulani ya bongo na nini. Akachukua shuka la Masai. Mshikaji kaenda kulikata shuka la Masai, ikatengenezwa ile pants aliyovaa Davido, ile yenye rangi rangi, ile nyekundu na nini. Shati lile limetengenezwa likakatwa katwa, akachora 5 mgongoni. 5 maana yake ni 5. 5 ni jina la tour ya Davido, inaitwa 5 Tour. So Davido alitaka kurepresent, kutangaza tour yake kwa Kiswahili. Yaani anapokuja Bongo, wewe utasoma 5. Hii 5 utaenda kutafuta 5 inamaanisha nini? Lazima. Na watu wengi wametafuta. Kwa nini Davido aandike 5 mgongoni? So utaenda kuambiwa aha, hii 5 ya Davido mgongoni maana yake ni 5 tour, yani tour yake inaitwa 5 tour. So maana yake ametumia image, ametumia namba 5 kutangaza tour yake. So Chali mwanangu amechukua shuka la Kimasai, akalikata, akalishona, na anakwambia amelitengeneza hilo libukta la Davido siku hiyo hiyo ya show. Kwa sababu wanasema wao before ya kuja Tanzania walikuwa wanatafuta mastylist wanaoshona nguo ambazo ni very unique, ambazo sio za kununua. Ndio wakamwona udogo anaitwa Kel Evara. Ukienda hata TikTok wameandikwa Kel Evara. Wakamcheck, wakamwambia bro, nataka utengenezee nguo ya Davido ya performance ambayo iko local, ambayo huwezi kuikuta popote. Kwa hiyo jamaa akabuni, wakadiscuss na stylist wa Davido, then hiyo nguo ikatengenezwa, ndio hiyo ambayo tumeiona kwenye tour. Kaivaa pensi lile la shuka la Masai, then hiyo shati likanunuliwa, akatengeneza maneno, akaweka logo ya Tanzania hapa mbele, then nyuma kaandika 5. Hiyo 5 ikiwa na baadhi ya bendera ikiwemo Tanzania na nini. Hiyo 5 maana yake ni 5 tour. So kiukweli mimi nimeangalia clip, I was so very interesting kiukweli jamaa alivyotengeneza. Na unakuja kuliangalia ile pants ambayo alikuwa akalivaa Davido, unasema da, ili limetengenezwa. Kwanza mimi nikajua Davido kavaa manguo gani haya? Ushaelewa? Unajua, ngoja niwaambie kitu siri moja ya wasanii. Wasanii huwa wanapenda kuvaa nguo ambazo huwezi kuikuta popote. Msanii anapenda kufanya show, kuperform, kurecord video na nguo ambayo ni unique, halafu nguo ambayo sio fashion. Unajua kwa nini wasanii wapendi kutumia fashion za nguo? Kwa sababu fashion zinaisha muda wake. Yaani ukitumia fashion ya mwaka 2015, ukija kuiangalia hivi, yule msanii aliyotumia ile fashion ya 2015, unamwona yule kwa mshamba, anatumia manguo gani haya? Kwa hiyo wasanii wanapenda kutumia nguo ambazo ni very unique, sio fashion, ni za kutengeneza ambayo haiwezi kufa thamani yake. Yaani ile nguo ile hata ikipita miaka 10, thamani yake utaiona. Ile ukivaa nguo za fashion, nguo za fashion huwa ni miezi mitatu mitatu tu. Ikiisha miezi mitatu inakuja fashion nyingine. Kwa msanii anaona nitaua brand yangu, nitashusha thamani yangu kwa sababu napenda kutumia manguo ya fashion. So wasanii huwa hawapendi kutumia nguo za fashion kwa sababu zinaisha thamani haraka. Umeelewa? So kitu ambacho Davido amefanya, amempa heshima stylist kutoka Bongo, na kiukweli hiyo lazima tumpongeze Davido. Na kwa wenzetu wanavyojua huwa hawapendi kutoka na manguo kwao. Wanapenda kwenda kutumia nguo kwenye taifa ambalo wapo, kwa sababu huwa wanapenda pia kuzungumziwa kwenye hilo taifa kutokana na aina ya nguo ambao kaivaa. Kwa hiyo Davido akapata airtime ya kuzungumziwa Bongo kupitia nguo. Na mimi nimalizie kwa kusema kitu moja. Nimejaribu kufuatilia show ya Davido kwao Nigeria, haijakuwa talk of the town sana. Haijawa story kubwa sana kama sisi. Kwa nini nasema hivi? Sisi kwa mfano, msanii wa Nigeria akifanya show fulani sehemu fulani, sisi Bongo ma bloggers, si media, si nini, huwa tunaichukua ile kama agenda, yani tuna promote, tuna post Wizkid kafanya hiki. Lakini angalia wa Nigeria, Davido kaja kupost, kufanya show Bongo. Nigeria wao so big deal. Wala hata kusema eti talk of the town sana, hapana. Kwa kuna kitu lazima sisi pia tujifunze kwao. Wao wana ule wivu wa maendeleo sana. Kwa mfano wakimwona Davido akaja Tanzania, wanaamini wakiposti sana wana promote Tanzania. So huwa wanapenda kupromote vya kwao. Mfano msanii wa Bongo aende Nigeria afanye show. Katika msanii ambaye mimi nimemwona kawini kwenye market ya promotion na blogs ni Juma Jux, na kwa sababu yuko na Mnigeria ambaye ni Priscilla. Light Juma Jux asingekuwa na Mnigeria, usingeona promo sehemu yoyote. Lakini kwa sababu yuko na damu yao, mtu wao, ndio maana wanajitoa sana, wanafanya promo. Wale jamaa wanajua strategy za kuwafanyia promo wasanii wao na watu wao. Kiukweli mimi nimetoa kwa upande wangu kuhusiana na show ya Davido na vitu vingine ambavyo vinaendelea, na wewe pia una nafasi ya kutoa maoni yako chini hapo.
Ukacomment chini kwamba nini umependa, nini hujapenda. Haya ni maoni yangu na haya ni maoni yangu mimi, haya ni ya kwangu. Still na wewe pia una ya kwako. Hii ni debate. Debate inatoa upande wangu, the same to you, una uwezo wa kutoa upande wako. Mimi naitwa Mando, nyuma ya kamera ni Samir. Tukutane siku ya Ijumaa kwenye Recap na Mando.
Recap na Mando.